Mwana has_billion H Baba ameshare na mimi hii video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa amempakata Zuchu, na of course ni miongoni mwa video ambazo kwa leo nadhani zimetembea sana kwa social media platforms. Kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii, najua mtakuwa mmekutana na hii video kwenye mitandao tofauti tofauti. Baada ya haya yote kuweza kujitokeza, H Baba pia kuna ujumbe ambao ameuacha ambao mimi niko tayari kuweza kushare na wewe ujumbe huu. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba niukaribishe mwana has_billion ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati maswali yakiwa ni mengi, watu wakiwa wanaulizana nini kinaenda kujitokeza kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ifikapo mnamo tarehe 23 kama alivyotangaza Diamond Platnumz, na baadaye pia ifikapo mnamo tarehe 31 kama ambavyo pia ameweza kutangaza. Event zimekaa hivyo. Nini kinaenda kujitokeza kati ya wawili hao? Je, ni kweli wanaenda kutuonesha mahusiano yao kwa ukubwa zaidi? Aidha wanaenda kuvishana pete ya uchumba, ama ni nini ambacho kinaenda kufanyika? Ni baadhi ya maswala ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Of course hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa pia nikijiuliza nini kinaenda kuhappen. Although pia H Baba ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani, ni Diamond na ni Zuchu pia, tarehe 31 hakuna mwingine. Hashtag cheers up. Nyie tutegemeeni kuona mambo makubwa yakijitokeza kwenye hiyo event, na itakuwa ni siku ya usiku wa kumbukumbu ya kipekee. Na kuanzia kesho ninakuja kuwatangazia mahusiano halisi yatakayokuwa yapo. Lakini pia kwa wale ambao watakuwepo, watashuhudia pia uwepo wangu, na watakuwa na wale pia wawapendao, yani wapendanao kwa raha zao. H Baba amekuwa ni miongoni mwa watu ambao siku hizi tokea amejiunga Usafini amekuwa akisapoti sana vitu ambavyo vinaendelea pale Wasafi, na miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa vikisapotiwa na yeye ni jambo hili hapa. Tunabaki na swali mimi na wewe. Je, Diamond na Zuchu mahusiano yao ni ya kikazi kweli kama bosi na mwanamuziki mwenzie, ama ni mahusiano ambayo yamevuka mipaka na kuingia huku tunapoona hizi video? Niambie kwa njia ya comment bwana Has Billion.
Ni faraja kwa Bongo Movie, ni faraja kwa Watanzania. Hii inavuka boda, hatuwashiki tu Bongo Movie. Kuna maproducer wakali wanatengeneza documentary nzuri ambao zinaweza zikatoa wasifu wa kitu fulani. Basi hii ndio sehemu pekee ya kupeleka movie yako na ikaweza kuonekana ulimwenguni. Niwaambie, hapa siku za nyuma Bongo Movie wamekuwa wakiitwa majina mengi ya ajabu. Kuna watu walioita nyumbu, kuna watu walioita nani nungunungu, kuna watu walioita sijui mburaha. Yaani kila mtu anaita jina lake. Lakini hii yote ni kwa sababu Bongo Movie walikuwa hawana platform ambao kwao itawabeba. Bongo Movie walikuwa hawana sehemu ambayo wanaweza wakapeleka kazi zao zikauzika international. Unaweza ukapeleka kazi yako sehemu lakini ikawa locally. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama akasema Bongo Movie nyumbu, Bongo Movie nungunungu, Bongo Movie labda mdudu fulani. Lakini hiyo yote kwa sababu kulikuwa hakuna vitu platform ambavyo vitaweka heshima. Hii leo hata Bongo Flava watakuwa wamezidiwa. Naposema Tik5 Prime ndio sehemu pekee wa Tanzania au wazalishaji wa maudhui ya sinema za kuonekana, iwe documentary, iwe series, iwe movie, lakini iwe hata zile short clip kama ninazofanya mimi za mahusiano. Nafikiri hapa ndio sehemu ya kuziuza, na clip zangu zile za Matias zinakwenda mpaka dakika 5 zile. Nafikiri sehemu pekee ya kuuza ndio hii. Kwa hiyo hapa ni wale wazalishaji ndio sehemu pekee wanakwenda kutengeneza fursa za kujitangaza duniani.
Na uzuri hii niwaambie, sio swala la kusema napeleka kazi yangu bure, hapana. Hapa inatoa nafasi kwa maproducer. Producer ambaye wewe unaweza ukaandika andiko lako la movie yako, andiko la series yako, andiko hata la short clip lako au documentary ambayo unataka kuifanya ndani ya nchi, basi unaweza kuandika ukawapa Ticfy Prime wakafanya endorsement. Ninaposema endorsement, wanaweka hela, wanakupa nafasi wewe ya kuvuka na kuifanya kazi yako kutambulika ulimwenguni. Kiukweli kwenye hili mimi nimeombea, wakati Timothy ananipigia yuko na mwenzie, tunafanya press ya conference ya simu, tunaongea na wadau wenzie, niliwaambia hii ndio sehemu pekee tunaweza tukajivunia kuwa tuna Watanzania wazalendo. Huyu Timothy anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, whether atake asitake, ya kufanya kazi. Kwa nini anafanya kazi? Rais wetu anasisitiza watu kuendelea kufanya kazi, kufanya kazi kwa uzalendo. Huyu ndio hicho anachokwenda kukionyesha. Sasa naomba niwaonye baadhi ya Bongo Movie, wana kawaida vitu kama hivi vikija tayari wanawekeana vikundi. Mimi nipo kwenye magrupu ya Bongo Movie. Wana kawaida vitu kama hivi vikija wanapelekeana kwenye group, alafu wanaanza kuchat kule. Wanachat pembeni. Kuna mtu Mganda alikuja na platform hapa nzuri, lakini baadaye watu hawa wa Bongo Movie wakakaa pembeni wakaanza kusengenyana sengenyana, fulani ameenda, mimi nimepeleka movie, mwingine hajapeleka, wakaanza kuleta ule mtu akaondoka zake. Sasa huyu Timothy ni mzalendo na kujua vizuri Ray Kigosi, na kujua vizuri mno, una kawaida ya kususasusa kwenye vitu vya maendeleo. Acha hichi tukibebe twende kwa sababu ya maendeleo ya Bongo Movie. Na kufahamu Mlela na mfahamu nani ule Hemedi H, anaita Hemedi PhD Steve Nyerere, ambaye ndio mtu wa kwanza kusema kitu hakijapitia kwangu basi kitakuwa kinifai. Hapana, kimepitia kwangu, wamezingatia elimu na weledi wa kwangu. Kwa hiyo tukibebe kwa matakwa yetu ya kuendeleza Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa sababu leo mimi nikwambia hata Bongo Flava hii wanaweza kutumia platform. Kwa sababu Bongo Flava nyingi siku hizi nyimbo zao zina documentary, ni story. Ni story unaweza kukaa pale ukapata story nzima ya tukio. Kwa hiyo wanaweza akahamisha ile tukio yake mbali na movie yake kuiweka kule au nyimbo yake kuiweka kwa YouTube mayapi, akatengenezea story ya ile nyimbo akaiweka hapa, akaifupisha dakika 15, dakika 10, watu wakaenjoy. Na uzuri wa hapo unapoweka movie yako inaonekana worldwide. Na inapoonekana worldwide, yani malipo yako unayaona. Unajua hakuna kitu kizuri mheshimiwa kama unafanya kazi afu malipo yako unayaona. Viewership unaiona, numbers hazidanganyi, numbers zinakwenda mpunga unaingia. Lakini zuri zaidi tunajua sisi maproducer wetu walala hoi, hela hawana. Unaweza ukatengeneza movie ya mahakamani ukasikia Mwijaku tuna pazia lekundu hapa, turekebishe ifanywe mahakama. Kwa sababu ya nini? Ya ufinyu wa budget. Sasa hawa Ticfy Prime wamekuja na mpango kazi. Ukija na movie story yako nzuri, umeandikia andiko zuri, wanaweka fund, wanaweka pesa nzuri ambayo hata wao ukisubmit, wakikaa kama team wakiipitisha, wanasema hapa tumetengeneza kitu. Tupo na kiongozi hapa, tupo na rais kabisa. Maana yake kitu hiki amekihakiki. Nani asemjua Timothy hapa? Nani kati yenu waandishi asemjua Timothy? Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa simwamini Timothy. Nilikuwa naona ni muhuni, mzururaji, ni mzulumati, kwa sababu nilipokea malalamiko yake kutoka kwa mkali wenu. Mkali wenu akaniambia maneno mengi, ukisikiza upande mmoja ina shida. Nilivyopata muda wa kumsikiliza Timothy, the door was open for him. Kupanga ni kuchagua. Aliambiwa moja unapata hiki, mbili unapata hiki, akachagua mbili kubaki nyumbani. Saizi anapambana mara kwa mchungaji, mara kwa wapi, ana shida. Lakini angalia watu waliochagua namba mbili wapo walikuwa na Timothy. Kina Benedicta wale wapo Marekani saizi, wanabadilisha ndege, wanabadilisha makoti tu. Kwa hiyo huyu Timothy kama umuelewi kwa haraka haraka, jipe muda, mtazame, angalia vitu wanafanya. Nikatuliza kichwa changu, nikaongea naye masaa mawili, namuuliza inakuwaje na nini malengo yako unakuja na hii website, kwa sababu baadaye hii website itakuja na app kama vile itakavyokuwa Netflix, na yeye itakuja na app pia baadaye. Hata Netflix unajua ulianzia huko, walianza kwenye website. Unaingia kwenye website, una log in, una check movie yako, una enjoy, una off you go. Netflix walianzia huko mpaka baadaye wakaja na app sasa, ambayo ile app inakupa sasa uchambuzi mkubwa mule. Unaamua upande wa comedy, upande wa series, upande wa movie, upande wa action, yani kila kitu unajichagulia mule. Kwa hiyo hata huyu atafika huko. Kwa hiyo baada ya kumuelewa vizuri mimi nikajua tunapoelekea wapi. Nikaona tunaelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo kila mtu anatamani kuwa hivi. Hapa kila mtu alichukizwa majina mabaya waliokuwa wanarushiwa Bongo Movie. Hata wewe Mheshimiwa Rais ulichukizwa.
Lakini tulikuwa hatuna nani, tulikuwa tunajificha kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ambayo useme Bongo Movie anaweza akapata riziki yake. Ukisikia huku umeshia utasikia nguruwe huyo, ukisikia kunasikia kunguru huyo, ukisikia kunasikia nyumbu huyo, ukisikia kunasikia hao wamejirundika, unasikia hapa. Lakini sasa hivi hata wakisema wajirundike, wanasema sehemu nauza kazi yangu, wewe unauza wapi? Yaani anaweza akajirundika akasema sawa, mimi Bongo Movie nimejirundika, lakini movie yangu ipo Tikfy Prime.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.